Sasa wewe kama uko busy, nakwambia hivi, utakuja kuyakumbuka maneno haya. Watishii wala nini, lakini kwa siku ya leo sincerely talk kwenye mambo ya serious, leo kuwa serious. Nianze kwa kusema maneno yafuatayo. Mambo ya kuzingatia. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kufanya nini? Ya kuzingatia. Tunapotafuta wachumba tunatakiwa kuzingatia au tunatakiwa kutambua mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni hili. Tunapozungumzia uchumba ni hatua kubwa sana kuelekea kwenye ndoa. Uchumba ni hatua kubwa kuelekea wapi? Kwenye ndoa. Lakini tunapoelekea katika ndoa, jambo la kukumbuka tu kwamba mke mwema anatoka kwa nani? Kwa Bwana. Sasa kama anatoka kwa Bwana, basi ukumbuke ya kwamba hata hela ya matumizi ulikuwa unaomba kwa baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Yes, wakati ulikuwa hujajipata, hujapata boom, fedha ulikuwa unatoa kwa nani? Kwa baba yako, kwa mama yako. So basi unapohitaji kupata mchumba na kwa kuzingatia kwamba mchumba huyu au mke mwema anatoka kwa Bwana, you are supposed to be a heavy prayer. Yaani unatakiwa uombe maombi ambayo ni intensive. Bwana Yesu asifiwe. Maombi. Sasa hapa wakati mwingine vijana ndipo tunapofeli. Kwa sababu gani? Unashangaa mtu anaanza mahusiano alafu then uchumba hajawahi hata kufanya nini? Kuomba. Yaani yeye wakati fulani wanachokifanya ni hiki. Anamuona binti anamfurahia kwa sura. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo nitaizungumzia baadaye. Akishamfurahia halafu ndio na pretend kwenda kumuomba Mungu. Lakini anamuomba Mungu lakini fikra zake tayari zinamhitaji fulani. Yaani anapiga magoti lakini kashamuona mtu fulani kwamba lakini Mungu nakuomba, lakini ukiniletea fulani nitafurahi zaidi. Sasa inakuwa ni changamoto. Sasa Mungu hapo anakujibu nini? Maana yake mpaka hapo automatically umekuwa umeharibu utaratibu na Mungu atakuacha tu uenende sawa sana jinsi ambavyo umehitaji wewe, na wala haitakuwa ni kwa tuombe. Mithali 19 na ule mstari wa 4. Soma fungu kama hilo kwa muda wako, kwa sababu muda wangu naona kidogo unakuwa unaenda kasi, najikuta sifikii malengo. Lakini jambo jingine ambalo natamani nilizungumzie hapa kwa wewe binti, kwa wewe nani? Binti, chagua mtu mwenye fikra za maendeleo kwa wewe binti na kwako wewe mvulana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa naomba tuelewane. Naomba tuelewane jambo moja. Usichague mtu mwenye pesa, chagua mtu mwenye fikra za maendeleo. Sijui nimeeleweka hapo? Mabinti wamenyamaza, hawajanielewa. Chagua mtu mwenye fikra za maendeleo na usichague mtu mwenye pesa. Hivi sijui nimeeleweka?
Amina.
I see. Hawajanielewa bado.
Hallelujah.
Sasa naomba nikueleweshe jambo moja. Kijana ambaye unaenda naye au unategemea kuanzisha naye uchumba, katika kipindi cha uchumba anaweza akaonekana kuwa na pesa. Pesa si kitu, so issue. Anaweza akawa anatoka kwenye familia ya watu ambao wana pesa, lakini tambua kitu kimoja, kama huyu kijana atakuwa ni mtu ambaye hana fikra za maendeleo, mtaenda kuishi, wazazi wake wakifariki, ndugu yangu, utaomba uzikwe kabla hujafa. Yaani huo ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Chagua mtu mwenye focus. Na mara nyingi sana hiki kitu ndo kinawaangusha sana madada zetu. Yaani unashangaa nataka kumuona mtu mwenye gari na nini, lakini nikukumbushe tu kwamba unavyomuona mtu ana gari tayari ana historical background yake. Kuna mtu ambaye alimfanya akafika kununua nini. Leo hii wewe unakuja kumdakia tu kwa mbele, unafikiria atakuthamini? Anyway, basi sawa, tujaribu tuone. Msije mkanichukia watu wa Mungu. Nasema tule ukweli. Sometime ukweli wao unauma, lakini lazima tuuseme, si ndivyo? Kwa sababu tumekuja kuponywa na tunatakiwa kufanya nini? Kurudi nyumbani na vitu kama hivyo. Lakini narudi kwa upande wa vijana, watu wa Mungu, vijana bila kuwape, yani bila kuficha. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wenzangu, bila kufanya nini? Watoto wa kike wanapenda vijana ambao wanaonekana kujishughulisha. Hapo mmenisupport. Wanafanya nini? Wanajishughulisha. Hata kama huna, lakini unaonyesha ile dhamira, trial.
Ninawapongeza vijana wa MUST, of course Mungu awabariki sana. Mimi ninaishi kule Lumbila. Lumbila ni chini kabisa kule. Nikashangaa siku moja ninamuona mtu wa Mungu tena ana cheo kizuri tu kanisani, lakini anauza, anasambaza bidhaa fulani. Naomba nisitaje ya anasambaza, na nikamwambia mtu wa Mungu vipi? Basi baada ya kuona shemeji yake akasema basi tumuungishe huyu mtu wa Mungu sababu anafanya nini? Anapambana. Anapambana. Hiyo ilikuwa ni wakati wa likizo baada ya kutoka nini? Field. Tufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuseme hivi, kwa watoto wa kiume iko hivi. Unajua mambo kama haya wakati mwingine tunaweza tusiwe tunaambiwa. Kuja chepo peke yake na kuvaa kaunda suti na suti haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Na kusoma masomo ya shuleni tu haitoshi, kwa sababu tunaelewa dunia tulionao sasa hivi kidogo ajira ni ngumu. So you have to be with extra mind. Unatakiwa uwe na vitu vya nini? Vya ziada. Wakati fulani hata mimi nilivyoenda kule kujitambulisha niliulizwa kwamba sasa wewe ni mwanafunzi, sasa vipi mtoto wetu atakula nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikuwa kidogo ndo hivyo mikakati, kasema mikakati yangu ni 1 2 3, akasema jana safi. Basi beba mzigo wako. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. So you have to be with a lot of mikakati strategy, eh? Bwana Yesu asifiwe. Yeah, kijana you have to be very smart. Usikalie tu kwamba ni kitabu, baada ya hapo venue, sijui baada ya hapo chepo, ukaishia hapo. Kuna maisha mengine tofauti na nini? Na mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kazi inaleta heshima. Jamani, naomba mnisomee ili sijui nilisome Mwanzo 3 mstari wa 19. Mwanzo 3 na ule mstari wa 19.
Nasema,
Anasemaje?
kwa jasho la uso wako utakula chakula,
Kwa jasho la uso wako utafanya nini?
utakula chakula.
Huyu ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa.
Ishia hapo. Maana yake kwa jasho lako utafanya nini? Utakula. Ni nukuu tu maneno ya Martha. Ilikuwa ni juzi. Alisema kwamba wana vijana, yani hata kagodoro, basi angalau afly fly. Kwa hiyo Martha, mimi nadhani akipatikana mtu ambaye ana strategy, huyu binti bana yuko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Hajapatikana pengine mwenye strategy akaona kwamba huyu amekaa kimkakati, au unasema nadanganya Martha? Si unaona sasa. Kumbe mnajichelewesha wenyewe, alafu mnaanza kulalamika, oh sijui nini. Amehitaji, yani alichosubiri hapo ni mikakati yako tu. Alafu unaingia pale unamuelezea mikakati yako, godoro lipo nini, mambo safi. Bwana Yesu asifiwe. Ya, lakini nitasoma katika kitabu cha Mithali 19:15, lakini Mithali 31 na ule mstari wa 27. Kuna maneno mazuri hapo. Kuna Mithali 19 na ule mstari wa kwanza. Ningetamani wale mnaotufuatilia kwa njia ya mitandao mafungu kama hayo myafuatilie. Lakini jambo ambalo ni kubwa zaidi, marafiki zangu, hakikisha mchumba wako ambaye unatamani kuwa naye katika maisha yako, I mean a wife to be, au anatoka kwa Bwana. Hapo nakula pozi kidogo. Mchumba wako unayemchagua, a husband to be, a wife to be, anatakiwa atoke kwa nani? Kwa Bwana. Hapa bado hamjanielewa vizuri, lakini mtanielewa. Na nikawa najaribu kufuatilia katika maandiko matakatifu wale wote ambao walionekana kwenda kinyume na maelekezo ya Mungu, mwisho wao ulikuwa ni mbaya. Kwa sababu gani? Hebu naomba nikukumbushe kidogo. Katika kitabu cha Mwanzo 6 na ule mstari wa pili utakutana na habari ya, hebu naomba tusome kidogo, maana hiyo issue ni sensitive sana, na natamani kwa siku ya leo uondoke nayo, usije ukafikiri. Na ndio maana nikasema leo sichekeshi, yani leo sina aibu na kuambia tu. Baada ya hapa tutaomba msamaha kama nimekukwaza, basi utanisamee, usiniponde mawe huko, lakini mimi ukweli nitasema. Baada ya hapa nitachukua begi langu na wahi kwa mke wangu. Basi watu wasije wakani, maana kuna watu wenye hasira kali. Ehe, soma hiyo.
6:2 kitabu cha Mwanzo.
Wana wa Mungu waliona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri.
Sikiliza, twende taratibu. Wana wa nani?
Wana wa Mungu,
Wa Mungu waliowaona wale binti za
binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri.
ni wazuri. Hebu ishia hapo. Sasa hili fungu linaturejesha wapi? Linapoturejesha ni hapa. Kumbuka katika vizazi vya Adamu kulikuwa na Kaini na nani? Na Abeli. Baada ya Abeli kufa, basi Mungu akaamua kuleta mwanadamu mwingine aliyekuwa anaitwa Seti kupitia uzao wa Adam na nani, ili kuziba nafasi ya nani? Ya Habili. Baada ya hapo basi Kaini akaenda kuendeleza uzazi wake huku milimani huko, lakini Seti akaendeleza uzazi wake katika maeneo ya bonde. Lakini baada ya kukaa kwa muda fulani, majamaa yale, sijui niyaite majamaa, sijui hao ni watu, yani wale jamaa waliokuwa ni wana wa nani? Wa Mungu, kama tulivyo Waadventista wa Sabato humu ndani, kama tulivyo Wakristo humu ndani, wakawaona wale ambao ni Wakristo wenzao hawafai. Wakiwaangalia, huyu na kitu huyu, apake hata lipstick, mshamba huyu. Mna kazi hawa, wasuki hawa, mna kitu hawa, wanavaa manguo marefu, wanabruza chini, achana nao hawa. Wakawaona wazuri kule. Sasa naomba unisikilize kwa makini kilichotokea. Wakafikiri wao kwamba labda ni jambo la kawaida tu. Mungu alikataa, lakini wao wakafanya nini? Wakafanya kulingana na jinsi walivyopenda. Sasa kilichotokea ni nini? Unapokuja kusoma katika kitabu cha Mwanzo ukaendelea, utakuta product ya watoto waliozaliwa ni watu waliokuwa wanaitwa watu gani? Wanefili, si ndivyo? Majitu, yani ni spishi ambazo hazieleweki. Kwanza ni majitu makubwa, mavipande, lakini ni maovu, maovu ni maovu. Mpaka dakika ya mwisho ni maovu, mpaka yakaja kaangamizwa katika kipindi cha Nuhu. Ni maovu, ni maovu. Lakini sasa unavyoiangalia dunia ya sasa hivi, rafiki yangu, hivi hauwezi ukagundua kwamba tayari kuna manefili yalishazaliwa. Kwa mfano leo nilikuwa napitia katika mtandao, kuna jamaa limoja tu lenyewe sijui halikufundishwa vizuri katika familia yake, ni mtoto wa kiume tena ni gentleman smart, lakini tu yeye kile ambacho kinamtofautisha na wanaume wengine, yeye yuko soft, sawa sawa. Baada ya kuwa soft, basi akaona kwamba anatakiwa atumie usofti wake katika mazingira ambayo sio, akaamua kukataa wanaume wake kwamba I'm not a man. And then akaenda katika bar, akawa anavaa nguo za kike na kujiremba kama kawaida. Sasa wale ndugu zangu wenye tamaa za kwenda kununua wanawake wakaenda kumnunua na likakubali. Wanaenda chumbani wanakuta mazingira jamaa hayaoni. Sasa ikabidi aanze kudai mazingira. Sasa inakuwaje? Ni kipigo. Manefili yaishazaliwa. Kwa sababu gani? Tayari species zimeshaingiliana, yani wana wa Mungu wameshaanza kuingiliana na watu wa hovyo, wanazaliwa watoto wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamekwazika? Wangapi wanasema tuendelee? Mungu awabariki sana. Basi kwa kuwa mmenitia moyo, basi acha na mimi niendelee kukandamiza. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Lakini katika hiki kipengele usije kadhani tu ni mfano huu. Naomba nikukumbushe jambo moja. Usije ukadhani we mtoto wa kiume eti kwamba wewe ni mtu ambaye ni critical sana. Eti ukasema kwamba ninaoa ni wa mataifa lakini ninaweza nikambadilisha kutoka kwenye umataifa kurudi kwenye nini? Kwenye Uadventista. Lakini nikuhakikishie tu hutatoboa. Unaijua nguvu ya mwanamke wewe? Unaijua nguvu ya mwanamke? Yaani nikuhakikishie hivi. Kija Bunda, si unaona sasa hivi unavyotema gombo hapa? Siku ukajichanganya, ukachukua mataifa, hatutajua kwamba umepotelea wapi. Kabisa, openly nakwambia. Na mara nyingi chunguzeni. Mara nyingi chunguzeni, ukute kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni Mwadventista Msabato akaoa kienyeji. Nakupa miezi miwili atajikazakaza kuja kanisani, utashangaa huyo huyo anafanya nini? Anaishia mitini. Kwa sababu gani? Amevunja taratibu za uoaji. Lakini niwakumbushe kwa mtu mmoja ambaye anapatikana katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11 na ule mstari wa pili. Utakutana na habari ya mfalme Ahabu. Yeye ni Myahudi pure.
Lakini ni mfalme pia, alijiona kwamba yeye ana mamlaka ya kuweza kumcontrol mwanamke. Akaenda kuoa mwanamke wa ufalme mwingine, alikuwa anaitwa Yezebeli. Yezebeli, unapokuja kufuatilia historia yao rafiki yangu, ilikuwa ni waabudu mizimu pure. Wakati anasindikizwa kutoka nyumbani, we nyinyi huwa mkifanywa kitchen party mnapewa mafundisho ya namna ya kutunza waume na kadhalika, lakini mnapewa sijui kama ni vitambaa, nguo na kadhalika, sijui na vitu gani. Lakini yeye wakati anaaga kutoka nyumbani, rafiki yangu, yeye akapewa miungu ya Baali, ndo akashuka nayo wapi? Niambie matokeo yake ni nini? Israeli nzima ilichafuka na habari ya kumcha Mungu kukafanya nini? Kukawa kumeishia pale. So tunapozungumza hizi habari usije ukachukulia masiara. Lakini niwakumbushe pia katika kitabu cha Yoshua 23 na ule mstari wa 12 kuna maelekezo Mungu anayatoa kwa Yoshua kwamba watakapoingia katika ile nchi ya ahadi akawaue kabisa yale mataifa aliyokuwa anatawala, wala hakuruhusu Mungu waoane na wale na ile jamii. Kwa sababu gani? Wangeweza kufanya nini? Kuondolewa katika ule msingi unaotakiwa na kwenda katika kuabudu miungu mingine. Hivyo basi, ni wito wangu marafiki zangu, turejee wapi jamani? Usije ukaona kwamba ndugu zangu, hebu tuweni na huruma. Skini ya Mungu, ka kijana, kasabato safi, Mkristo safi, kila siku kananyosha nguo pamba kali, kakikufata unakajibu majibu ya hovyo, kana kata tamaa, kakienda kule wanakaonyesha ukarimu, kanasema mambo huku ndo haya sasa. Unakapoteza. Haya, mavijana ya kiume na yenyewe marafiki zangu, mwe na huruma jamani. Watoto wa kike kila siku poda nini, mambo safi kabisa, wanapaka mafuta mazuri, wana shaini, hayaoni, yakienda kule ndo yanaona. Sasa inakuwa ni changamoto sasa. Ndo mambo kama haya. Oh, kija sababu nyingi. Kwa ajabu kabisa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Hey. Lakini jambo lingine la kuzingatia marafiki zangu, kwa wewe mtoto wa kiume, unapotaka kuchagua mchumba, hakikisha unachagua binti ambaye ni mstahimilivu. Bwana Yesu asifiwe. Ili shike sana rafiki yangu. Kwa sababu gani? Katika maisha ya ndoa mtakayoenda kuishi baada ya uchumba kuna ups and down. Ups and what? And down. Na kwa nini huwa haturuhusiwi au hatushauriwi sana? Hata ukisoma katika baadhi ya vitabu vya nabii anasema nini? Anasema hivi, hatushauriwi sana kutoa nini? Kuanza kumhudumia binti akiwa bado yuko nyumbani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ifuatayo. Moja, hutaweza kuexplore uwezo wake wa kustahimili mambo. Kwa mfano, wakati mko katika uchumba, unaweza ukawa unaonekana kwamba huyu mtu anatunza vizuri. Baada ya kumuoa mambo yanaenda tofauti. Hapo anaanza kuona kwamba huyu hanipendi tena. Ugomvi unaanzia hapo. Lakini pia ustahimilivu unakuja kwa namna gani? Uwezo wa kuvumilia matatizo ambayo utayapitia. Rafiki yangu, unaweza ukawa na mke baada ya miaka 10 ukaparalyze. Je, atabaki na wewe au ndo kukukimbia? Au wakati mwingine analeta mwanaume na wewe umeparalyze pale, umetulia, alafu mwamba anaingia chumbani. Mambo kama hayo. So uhakikishe kwamba anakuwa ni mstahimilivu. Lakini pima mambo ya kimwili, kiakili na kiroho. Lakini zingatia ubora wa mwanamke. Tunapozungumzia ubora wa mwanamke, kwa mbali ubora tunamaanisha nidhamu. Ni nini? Nidhamu. Lakini pia oa mwanamke mlezi wa familia. Bwana Yesu asifiwe. Mlezi wa nini? Wa familia. Lakini kuna baadhi ya watu wao wanasema kwamba uzuri huwa so hoja sana. Sio nini? Tunazungumzia ubora. Mengine tumezungumza, tunakuja sasa kwenye debate. Wengine wao wanasema kwamba sura sio hoja sana. Mimi ni kushauri kijana, oa mwanamke ambaye unaona kwamba anakuvutia. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nimeeleweka? Na mtakapo kesho nitatoa mafungu takribani zaidi ya mangapi hivi, akiwemo Nitatoa orodha kidogo ya wanawake ambao walipata bahati ya kupendwa kupitia sura zao, si ndivyo eh? Nashukuru sana. Napozungumzia sura simaanishi kwamba kuna watoto wa kike ambao ni wabaya au kama no. Unajua kila mtu huwa ana mtu wake ambaye anaona kwamba huyu ananivutia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndo maana enzi unakuta watu tuko mataifani kule, unakuta kwamba unasema ah, vipi huyu binti? Ah, hamna kitu hapo. Ila wewe ndo umekufa, umezimia, si ndivyo? Kila mtu anapata. So oa mwanamke, olewa na ambaye anakuvutia. Unapokuingia ndani una enjoy, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Yeah, has proved. Basi kutokana na muda wangu ninaona umeniishia, basi ningependa kuishia hapo, lakini wito mkubwa zaidi niwapendekezee vijana wenzangu, kwa yote niliyoyazungumza, tumtangulize nani? Mungu. Tumtangulize Mungu, atatuwezesha. Unasemaje watu wa Mungu?
Amen.
Nirudie, kwa wale ambao nimewakwaza watu wa Mungu, mnisamehe. Sawa sawa eh? Ya, ni lazima tuambizane ukweli, tujaribu kuelekezana.